Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Wagonjwa wa figo katika hospitali ya Malindi wanahofia hatima yao baada ya kuharibika kwa mashine za hospitali hiyo inayotumika kuwahudumia wagonjwa hao kusafisha damu. Kati ya mashine 8 zilizoko katika hospitali hiyo ni moja tu inayofanya kazi. Hali hii inawalazimu wahudumu wa afya kupunguza muda unaofaa kutumiwa na mgonjwa kwenye mashine hiyo kutoa masaa 4 hadi masaa 2. Hali hii inahatarisha maisha ya wagonjwa wa figo.
Mashini zinakufa, hakuna venye zinaangaliwa, na zinakufa moja moja mpaka zote zinaisha. Sasa hivi zimekufa. Mwaka jana tulikuwa na the same same problem, wakatuletea mashini mbili, mashini tatu. Zile mashini tatu zikafanya mbili, moja haikufanya. Hakuna venye ilifuatiliwa mpaka sasa zile zingine nazo zimekufa zote.
Na pia pale tunapata kuna vitu vingine, hata kama kuna mashini inafanya tena, kuna vifaa vingine vinakosekana kama dialyzer pale, hata kama vingine viko, lakini kama hiyo haiko, hakuna kufanywa dialysis.
Na tukienda kutafuta services kwengine tunawaambia tunatoa cash, kwa sababu NHIF wametuambia tunasumbua sana hospitali zingine, kwa sababu tukienda hakuna claims zinafanyiwa, alafu hospitali zilipwe. Saa hizi refuge ambayo tuko nayo ni kwenda pengine Taufik na Mevi, na hiyo tunaambia tutoe cash ya 12,000 per session, na hapa venye hali zetu ziko hakuna venye tunaweza toa 12,000.
Wakati huu Mung'aro alipochukua mamlaka, tuliona at least tutapata mabadiliko, na hakika akatuahidi Malindi kutakuwa na mashine 10. Imekuwaje? Hadi walio tulipata mashine 3, zote zimekufa moja baada ya